Maandalizi ambayo tumeyafanya kwenye uwanja wa mazoezi, tumeandaa timu yetu kuja kushindana na timu ambayo ni bora, na ndio maana mmeona kile ambacho kimetokea. Wachezaji wetu wameweza kuuliza maswali ambayo wameshindwa kuyajibu, na ndio maana mwisho wa siku tumepata matokeo.
Kipindi cha kwanza inaonekana mliweza kuanzia chini sana tofauti na kipindi cha pili. Sehemu gani ambazo mliweza kuona kuna mapungufu mwisho wa siku mmeweza kufanya kazi?
Ya kwanza kabisa sio kuanzia chini, ni kutokana na ubora wa timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo. Wana wachezaji ambao ni wazuri, wana quality nzuri, kitu ambacho kilikuwa kinafanya wachezaji wetu wanachelewa kuingia mechi. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea, tulikuwa tunajaribu kuona namna tunaweza kuwaelekeza, tunazidi kuboresha. Na kipindi cha pili tumeshauriana na mwalimu, tumefanya sababu mbili ambazo zimekuja kutupa matokeo kutokana na yale ambayo tulikuwa tunayaona kwenye mchezo.
Pointi tatu za ushindi leo hii kuelekea katika ubingwa wa ligi ya wanawake, kwenu nyie inawafikisha katika sehemu gani?
Inatoka sehemu nzuri, inatoka sehemu nzuri kwa maana maandalizi, hatukuanza msimu vizuri. Kuna mechi ambazo tulipoteza na zingine tulipata sare, lakini kwa sasa hivi kila mmoja nadhani timu anaiona. Timu ipo tayari kushindana, timu inacheza kwenye tempo nzuri, mwalimu anafanya kazi yake vizuri kusaidia na benchi la ufundi, na pengine labda ni waahidi mashabiki wa klabu ya Yanga, huu ndo wakati ambao tunahitaji kuchukua kila ambacho tumekipoteza. Kwa hiyo kila ambaye tufunga raundi ya kwanza akija aje vizuri. Yeah, otherwise atakutana na hichi ambacho amekutana nacho Simba.
Okay, inaonekanika kwamba Simba na Yanga tempa yenu inakuwa ni nzuri sana endapo mkutana na wapinzani wenu, lakini JKT huwa wanakuwa wanapaga sana changamoto, mnaenda kukutana nao na katika hivi mechi za hivi karibuni mmejipangaje?
Yeah, kwenye Samia Women's Super Cup tumeweza kushinda mchezo wa finali dhidi ya JKT. Hatukushinda kwa bahati mbaya, tulishinda magoli matatu. Ukisikia timu imeshinda magoli matatu maana yake sio bahati mbaya, ni timu ilikuwa imezidiwa kila sehemu na ndio maana tukapata ushindi ule. Na sasa hivi baada ya michezo miwili tutacheza tena na JKT. Kazi itakuwa ni ile ile. Tunaenda kushinda tena kwa mara nyingine, kwa sababu ubora wa timu yetu ndio ambao unatugea nguvu ya kuweza kuzungumza na wazungumza sasa hivi.
Neno lako la kuambia mashabiki wa Young Africans?
Waendelee kutupa support, waendelee kuwa nyuma yetu, sisi tunawapenda sana. Tunafanya kazi mchana na usiku, kwenye jua na mvua, lengo ni kutengeneza furaha yao. Tunaushukuru uongozi wa klabu ya Yanga wanatusupport sana. Na wao wasikae mbali na sisi, wakae karibu yetu kwa sababu huu ndo wakati wao wa kufurahi.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Mchezo wa leo mmeweza kukutana na wapinzani wenu, dabi ilikuwa aina yake. Tulikuwa tunatazamia katika michezo ya hivi karibuni huko nyuma, dabi ya wanawake ya Simba na Yanga ilikuwa ni kama ya kawaida. Leo hii tunaona battle ilikuwa kama dabi ya wanaume. Hii ilitokana na nini hasa?
Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama na tupata pointi tatu muhimu. Simba na Yanga ni timu kubwa na siku zote zikikutana kunakuwa kuna ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama Yanga Princess tulijiandaa kuja kupambana na Simba na tumejiandaa vilivyo, ndio maana tumepata matokeo katika mchezo wetu. Ndio maana mmeona dabi imekuwa nzuri zaidi kutokana na Yanga leo tumepata ushindi bila penalty bila nini, so hivyo.
Okay, kuelekea katika ubingwa, pointi tatu mmeweza kupata leo hii. Unahisi inawasogeza katika sehemu gani kuelekea katika kuchukua ubingwa?
Inatusogeza kwa kiasi fulani, ila sisi malengo yetu ni kushinda mechi zote. So si tumejiandaa kushinda mechi zote zinazofuata.
Okay.
Yes.
Swali?
Asante sana.
Hamna. Shukrani. Okay, shukrani sana.
Asante.